Ikiwa imepita wiki moja tangu kukamatwa na kutaifishwa kwa pamba ya magendo tani 20 wilayani Bariadi, tani zingine 19 zimekamatwa katika kata ya Sapiwi wilayani humo. Swali ni kwa nini wakulima wanakubali kuuza pamba kwa bei ya chini?
Chukua hela hapa hapa kituoni. Kwa mambo sijui watajiri, sijui serikali. Kweli bei ni yenyewe, lakini kukofa sasa, na huku tuna njaa. Ndio maana watu yani wanatoa pamba kwa wamachinga.
Nina 130,000 kama na 30 hapa. Kila siku wanapokuja kupokea wanasema hela hamna, hela hamna. Na watoto nasomesha chekechea na ninalipia tuition. Nashangaa sana. Halafu na nyumba ni ya kupanga vile vile. Anapokuja mdai wa nyumba nasema sina hela, hanielewi.
Mkuu wa wilaya ya Bariadi ameitaifisha pamba hiyo ili iwe fundisho kwa wengine.
Baada ya kutaifisha itaenda iuzwe, na fedha zitakazopatikana kutokana na kuuzwa hii pamba zitarudi katika kata ya Sapiwi kujenga miundombinu ya shule ya msingi pale, zahanati na sekondari. Na hii ni onyo.
Haya yanajiri ikiwa ni wiki 2 tu tangu Waziri Mkuu awahakikishie wakulima kuwa tayari wanunuzi wapo sokoni kununua pamba kwa bei elekezi ya shilingi 1200 alipofunga maonesho ya Nane Nane kitaifa katika viwanja vya Nyakabindi. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.